Welcome back to the Legends Edition. Let's continue with the news where fear and anxiety have gripped residents of Gitothua in Ruiru, Kiambu County following a series of bizarre night attacks by an unidentified man who is reportedly robbing pedestrians before violently biting them. Now, the latest incident occurred on July the 11th, leaving two people injured as residents demand increased police patrols and the swift arrest of the suspect.
The fear is evident in Gitothua, Ruiru. As night falls, residents say the streets empty much earlier than usual, with many avoiding unnecessary movement over fear of coming face to face with a mysterious attacker said to be preying on pedestrians under the cover of darkness.
Hakuna watu wanakaa na usalama, ni uoga kila wakati. Hata biashara akina mama wanafunga mapema. Mtoto hawezi tembea peke yake, huwezi tuma mtoto kwa duka kwa sababu unaona tu watakutana na huyu mtu.
The latest victim, Daniel Ndegwa, says he was attacked on the night of July 11th while walking to a nearby shopping center. The suspect allegedly demanded his mobile phone before a struggle broke out, during which Ndegwa suffered a bite on his finger and injuries to his left hand. A friend who was with him was also reportedly beaten.
Saa tulivurugana naye, akaswing na mkono yangu ya left, afu ndiye akaniuma kidole. Tulipomalizana hivyo akauma ule tulikuwa na yeye, tuna rafiki yangu.
Another victim reportedly sustained severe facial injuries after the attacker allegedly bit off part of his cheek.
Iko habari ameuma mtu pahali fulani, ameuma mtoto pahali fulani. Yaani kila siku ni lazima kuwe kuna kitu kimefanyika kutokana na yeye.
The growing insecurity has forced many families to change their daily routines, with residents calling for intensified police patrols before more people are harmed.
Tunaomba serikali itupatie security ya kutosha, na wale wako na CCTV za kuonyesha hiyo footage mahali hiyo kitendo ilifanyika wajitolee na wasaidie vitengo vya usalama kuwapea hiyo footage.
Tusaidiwe sana vile huyu mtu anaweza patikana. Pia sisi tuko na uoga, hata mimi niko na uoga juu najiuliza hii tumbo yangu sasa, kama anauma mdomo, akiuma hii tumbo nitabaki na nini?
Ruiru OCPD Maina Kibathi has confirmed that the incidents were reported to police, saying investigations are ongoing.
Hatujaweza kupata hii mtu, lakini tumeweka mikakati kuhakikisha kwamba tumeweza kupata hii mtu. Ningependa kuhakikishia wakazi wote wa Gitothua ya kwamba usalama wao umelindwa na tutahakikisha kwamba hii mtu tumemshika.
Noel Ongeso for Legends Edition.